Tabora, karibu Toronto.
Nitolee mfano, unaweza ukamuita mzazi kwamba mwanao ana tatizo hili na hili na hili, hebu tushirikiane. Kwanza mzazi anakwambia hamna kitu kama hicho, anakataa. We mtoto ndio, sisi ndio mtoto tunashinda naye, tunaona tabia zake, tunamuita mzazi, lakini mzazi atakavyokujia kwamba zile tabia umemtungia mtoto wake, hana hizo tabia. Lakini ninachopenda mimi kushauri kwa jamii, tushirikiane, mwalimu na mzazi. Mimi nakaa na yule mtoto asubuhi mpaka jioni kwa madarasa ya mtihani mpaka saa 12 ndo anarudi nyumbani. Kwa hiyo tukishirikiana, mzazi akawa rafiki wa mwalimu, mimi nikambana yule mtoto shuleni na wewe ukanitengenezea yule mtoto nyumbani, lazima tutapata mtoto mzuri. Lakini unamuita mzazi tusaidiane, anakwambia mwalimu, yani kiukweli mimi mwenyewe huyu mtoto amenishindwa. Alafu mzazi anaongea hiyo kauli, mtoto amesimama pale pembeni. Kwa hiyo mtoto ana ile ameamini moyoni mwake kwamba mimi nimeshashindikana. Sasa kama mamangu amenishindwa au babangu, we mwalimu utaniweza wapi? Kwa hiyo ile kitu inajengeka kwenye mtoto, kwa mtoto kichwani mwake kwamba mimi nimeshashindikana. Kwa hiyo hata mwalimu ujitahidi vipi, yule mtoto huwezi kumbadilisha kwa sababu mama yake amesha akili mbele yako kwamba mimi yani siwezekaniki. Na sisi walimu sio kwamba ni maadui wa wale watoto. Hakuna mwalimu anayempiga mtoto kwa kumuonea. Ila sasa ukimwadhibu mtoto, mzazi anakuja juu, kwa nini umemchapia mtoto? Inafika hatua mpaka mwingine mtoto anawekewa lebo kwamba mtoto huyo asiadhibiwe, na mtoto ambaye haadhibiwi tunamwacha. Sasa ukisha na yule mtoto ameshajua nimewekewa lebo, atafanya chochote kile anachojua mimi siwezi kuadhibiwa. Kwa hiyo atakuwa vile vile anaenda na tabia zake, haadhibiwi, na anajua ukiniadhibu mimi mama yangu atakuja juu. Swala sio kumfundisha tu hisabati akaweza kusovu hesabu. Akiweza kusovu hesabu alafu hana maadili, zile hesabu hazimsaidii. Atazisovia wapi hana maadili? Nitolee mfano kwenye kipengele cha mavazi. Mwanafunzi anakuja na sketi shuleni ambayo ndo ameshonewa na mzazi wake. Unamuita mzazi mje mlijadili lile swala, mzazi nguo anazokuja amevaa, mwalimu tu unapata jibu kwamba ni halali hata huyu mtoto kuvaa hii sketi. Yaani ile mada tu wewe mwenyewe unajikuta inapotea. Unaangalia mshona sketi na ile sketi unapata majibu kwamba ni halali kweli kumshonea huyu mtoto sketi. Yale mavazi yaliyovaa, yule mtoto hawezi akawa na maadili ya mavazi kwa sababu kule nyumbani vinavyovaliwa, alafu wewe huku shuleni uje umwambie ili uwe na maadili mwanafunzi wangu natakiwa uvae hivi, uvae hivi, uvae hivi. Anasema huyu mwalimu naye mbona kama yuko nje ya fashion? Mbona mimi mama ananivalisha hivi na hivi? Sasa mnakuta hapo mnavutana. Mzazi anamwambia mtoto afanye hichi, mwalimu unamwambia ili uwe na maadili ufanye hivi. Anabaki dilema, niamini nani? Haya mavazi anayonipa mzazi au haya mavazi anayoniambia nivae mwalimu? Kwa tunawachanganya wale watoto. Lakini wote tukikaa kwenye maadili, tukirudi kwenye maadili yetu kama walivyosema viongozi wa dini, kila mmoja akirudi kwenye maadili yake ya dini, hakuna dini inayosema tufanye mambo ya kijinga, haipo. Taifa lina maadili yake kwamba hawa watoto waweje, hawa watoto wakueje. Mzazi wanapigana mbele ya watoto, yule mtoto hawezi kushindwa naye kupigana na mwenzake, si amefundishwa nyumbani, baba na mama wanapigana. Kwa hata ule mtoto wa kiume pale naye aliyeko pale anayemwona baba na mama wanapigana, hata akioa anajua kwamba mwanamke lazima afanyeje, apigwe. Si alimuona baba anampiga mama? Kwa kichwani mwake anajua kwamba mwanamke lazima apigwe, sio wa kumwelekeza na sio wa kukaa kujadiliana. Yeye anajua kwamba kinachofuata ni kupiga. Lakini sisi wazazi tukijipanga vizuri kabisa, tukaa kwenye maadili yetu kama walivyosema viongozi wa dini, hakuna maadili yanayofundisha watoto kutukana. Lakini saizi mashuleni watoto kutukana kimekuwa ni jambo la kawaida. Katoto ka umri mdogo ukipita mtaani unakuta mzazi anakaporomoshia matusi ambao unajiuliza hivi anayetukanwa ni huyu ninayemwona au kuna mwingine anayetukanwa sio huyu? Akitoka kule na matusi yale ataleta shuleni. Wewe huku ukimkataza shuleni, ule muda wa shuleni hatatukana, lakini akirudi nyumbani ataendelea tena kutukana. Kwa hiyo yani maadili yaanzie nyumbani, yakija shuleni tukimsisitizia yule mtoto atakuwa mtoto bora tu. Mimi naamini mwalimu na mzazi tukishirikiana tutapata watoto bora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.